Yanga ambaye kwa hivi sasa iko nchini Rwanda kwa ajili ya mechi ya ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya El Merreikh. Kuelekea mchezo huo, ALLY Kamwe, afisa habari ndani ya kikosi cha Yanga, alikuwa anahamasisha mashabiki waweze kulipia nauli ili waweze kusafiri na basi kwenda huko, na alikuwa anasema kwamba wameshajaza mabasi kadhaa kadhaa, lakini watu wakawa wanajua kwamba ni mabasi makubwa, lakini cha ajabu kumbe ni basi madogo, yani mini coaster au coaster ndogo hivi ambazo wamezijaza na zipo nyingi kweli kweli. Lakini kutokana na hili, Jemedari Said Kazumari aliwachana Yanga kwamba wamehamasisha kwamba kutakuwa na basi la Engineer Hersi, rais wa Yanga, na kutakuwa na basi la makamu wa rais, na kutakuwa na basi la ALLY Kamwe, lakini basi la rais hayumo kule kwenye basi, lakini walikuwa wanahamasisha kwamba ni hivyo. Jemedari Said Kazumari alikuwa anawachana Yanga, na Ahmed ALLY msemaji wa Simba amependa hiki alichokiongea Jemedari. Ameposti video hiyo na kusindikiza na ujumbe ambao unasomeka hivi: niliwaambia hawa watu ni fix, yani waongo waongo. Imaji walikuwa na ujasiri wa kusema mchezaji kaitwa timu ya taifa ya Uganda, hawashindwi kutoa idadi ya uongo ya mabasi. Hii yote ni shida ya kutaka kushindana na wenye shughuli zao, na hii shida ya kuiga kila kitu. Wanapenda fiksi fiksi, ndio maana wanashadadia eti wao ni watu watatu kwa ubora Afrika. Yaani timu ina miaka 50 haijacheza makundi ya ligi ya mabingwa Afrika, halafu iwe nafasi ya tatu, kwamba mnatuonaje wa Afrika? Na wapeni tahadhari, msiseme uongo kwenye nchi ambayo Jemedari Said Kazumari yupo, atawaumbua tu. Hii ni nukuu ya Ahmed ALLY akisindikiza na kauli ya Jemedari Said Kazumari akizungumzia kwamba mabasi ya Engineer Hersi. Hersi mbona tuliambiwa kwamba atasafiri na mashabiki na atakuwepo kule ndani, lakini kwenye basi hilo hayupo. Lakini pia mbona wanatumia Costa au mini basi, na mlisema kwamba mmejaza mabasi, tunafikiri ni mabasi makubwa, kumbe ni Costa. Je, una mtazamo gani katika hili? Acha komenti yako na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.